Sasa si unaona kesho nina pesa ya vikoba. Unamtetemesha na mrori mmoja, unapiga mayowe mpaka vile kama kuna msiba umetokea. Lakini tayari nimeshapata pesa zangu. Ningekaa hapa ningeanza kujionea aibu. Ningekaa kimya, ningekumbata mikono, ningetoa wapi hii pesa? Kesho angalau naweza kwenda kwenye kikoba nikavimba, kwa sababu ninayo marejesho. Lakini kama ningekuwa sina hii pesa, ningeenda wapi? Sasa nirudi nyumbani nikalale, nifikirie hilo la polisi. Marco, inabidi umtazame sana mama yako. Hivyo unajua amenitisha.
Sio kukutisha, mama yangu ni mwigizaji. Yaani pale usingempa hata ndururu moja. Mimi nimekasirika sana ulivyompatia pesa.
Kwa hiyo Marco, ulitaka niweze kumwacha pale mpaka anijazie watu? Kwa sababu zile kelele alizokuwa anapiga, umeona watu walivyokuwa wanamshangaa. Walikuwa wanamuona kama mwenda wazimu. Mayowe yote yale. Kumbe tu ni pesa ya vikoba ana. Kwani alikopa shilingi ngapi na alifanyia nini?
Zawadi bwana, unaniuliza mimi kama vile najua. Sijui alikopa shilingi ngapi. Na sijuagi kila siku anasemaga vikoba, vikoba, michezo, vikoba, lakini sijawahi kuona faida yake. Sasa ukiniuliza amefanyia nini, mimi nitashindwa kujua kwa sababu maisha nyumbani kwetu unayajua. Tia maji, tia maji. Babangu hana mia, mamangu hana ndururu. Mimi mwenyewe ni kama mifuko imetoboka. Dada yangu ndo kwanza hatujui hata alipopotelea ni wapi. Sasa ukiniuliza hayo maswali, kwa kweli nitabaki nimepata tu mshangao.
Mbona makubwa haya jamani? Au anajenga nyumbani kwao?
Zawadi, ajenge nyumbani kwao wapi? Nyumbani kwao mimi tokea nakuwa sijawahi kupajua. Wala ndugu zake hatakagi kabisa kuwaongelea. Ukisema kwamba anajenga nyumbani kwao, huo ni uongo. Atawezaje kujenga nyumbani kwao kabla hajajenga kwake? Maisha yake yote yamekuwa pale nyumbani. Tungeanza kuona faida yake. Wewe unamuona namna ambavyo alivyo, hata kula yetu wenyewe ya shida. Kweli angekuwa na pesa tungekuwa tunakula vibaya? Hapana. Ninavyomjua mama yangu, hizo pesa atakuwa anafanyia tu ujinga mwingine. Labda ananunua vitenge.
Mnanichekesha kweli. Kwa hiyo mtakuwa mnategemea hii biashara yangu ndogo ili tuweze kugawana na nyinyi. Kama vile ni familia yangu. Hivi mama yako hata haoni aibu? Wewe umenioa. Anakuja hapa na kulia, ananiigizia ili kutaka pesa. Anafikiri mimi nitamlipia hivyo vikoba kila wakati? Jamani, hata mimi nina familia yangu pia. Na isitoshe, nimeshasema kwamba hii biashara ni ya familia, sio ya kwangu peke yangu. Tafadhali, naomba uzungumze na mama yako.
Yaani wewe umempatia pesa mwenyewe na wewe mwenyewe unalalamika. Umempa ya kazi gani? Mimi ndo maana nakulaumu Zawadi. Umemwonjesha asali na maziwa. Sasa asali na maziwa akivikosa ndo anakuja na maigizo haya.
Nilikuwa nakutafuta wewe Mira. Nilitaka kukuuliza. Mfadhili alikuuliza nini? Na je, ulimpatia kitu gani mfadhili nyumbani kwenu wakala?
Mfadhili hakuniuliza mimi swali lolote madam. Kwani kuna tatizo? Kwa sababu mfadhili alipofika kwetu aliangalia tu mazingira. Alizungumza na mama yangu na mama yangu alimpa shukrani zake, na baadaye tulikula ubwabwa na maharage ambao alikuwa amepika dada yangu. Baada ya hapo hakukaa sana, aliondoka na kwenda kwa Miriam kwenda kutizama nako. Kwa hiyo sijui kama ni kuniuliza mimi swali, hakuniuliza swali lolote. Sasa sijui kama kuna tatizo madam.
Tatizo lipo ndio. Mfadhili amesema hajapendezwa na mazingira ya majumbani kwenu. Sasa sijui alikutana na mazingira gani. Sijui ni uchafu. Ina maana nyinyi kama familia mnashindwa kusafisha nyumba. Mnashindwa kupanga nyumba vizuri hata kama nyumba sio nadhifu. Mpaka mfadhili anakuja anasema kwamba hajaridhishwa na kwenu. Hajaridhishwa, inaonekana kuna watoto wengine hawapati milo mitatu kwa siku. Mfadhili anakuja na kulalamika. Kwa nini alalamike? Eti
Madam, mimi nitajuaje kuhusiana na malalamiko ya mfadhili? Mimi nimeona tu kila kitu kilikuwa sawa na kusema kusafisha nyumbani kwetu ni pasafi madam. Sisi waga hatukai wachafu, tunasafisha. Na kama kungekuwa ni kuchafu, sidhani kama mfadhili angeweza kula pale nyumbani. Madam, labda ungeweza kumuuliza maswali zaidi, anamaanisha nini? Yawezekana unakuja unaniuliza mimi maswali, lakini kumbe mimi hata sihusiki. Na kwa nini uje kwangu wakati mfadhili alitembelea kwa watu wengi?
usinipangie ni nini cha kufanya. Iwapo nikigundua kuna kitu chochote ambacho umemwambia mfadhili ambacho hakikutakiwa kusemekana, Mira, hautofanya mtihani wako hapa shuleni. Alafu unipangie mimi ni kitu gani cha kuongea na nani wa kumuona wa kwanza. Ninapita kwa kila mtu ambaye mfadhili alimtembelea. Nataka kujua.
Sasa nikigundua kuna kitu chochote ambacho sio cha kawaida, utajutia, na ni bora useme ukweli mapema.
Utapata kichaa mwalimu, nywele zitakuanguka na mie hutoiona.
Ah, mama mkwe wake mtu mwenyewe kama kakanyaga na trekta. Yaani uko hapa unanicheka mimi baada ya dada yako kunitia ulemavu. Unaona mimi natembea na plasta kichwani kwangu kwa sababu ya dada yako. Alafu umekaa hapa unanikejeli. Mama mkwe wake nani? Nani anaweza kuwa mama mkwe wa hiyo familia yenu? Familia yenu ambayo ina laana. Familia yenu itaishi kwa mateso na kila wakati mtakuwa mnateseka kwa sababu hamna akili. Ni masikini na mtaishi katika umasikini. Mnaleta wazungu nyumbani. Mnafikiri kwamba ndio mtabadilisha maisha? Mtabaki hivyo hivyo kila wakati. Mwangalie kibibi kichawi hiki kama kitu gani? Sisi tutateseka, utateseka wewe. Kwani sisi unatuona tumevaa mabandeji? Unatuona kwamba tumefungua mplasta? Aliyefungua mplasta hapa nani? Bibi unalaana wewe, mwangalie na kichogo chako kama papai changa. Yaani umekaa kabisa hapa, yani unanitishia mimi. Hivi unafikiri mimi naogopa? Natetemeka kwa maneno yako? Ngoja nikwambie, mimi Mage sijawahi kumwogopa mtu yoyote na sitowahi kumwogopa mtu yoyote. Unafikiri mimi kama Mia? Kwanza Mia yuko wapi wewe mchawi? Unamwekea nani tara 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 tara? Mia yuko wapi? Yuko katika pua zangu, yuko katika matundu ya pua zangu. Si mmemficha nyinyi ili muweze kuja kusema kwamba mimi ndio ambaye nimemteka huyo Mia. Mimi kama naweza kumteka binadamu mwingine, amenipasua jicho akaona kitu pekee ni cha kwenda kukimbia na kwenda kujificha. Sasa mmeniwekea lawama mimi. Kwa taarifa yenu, hizo lawama mwambie mama yako atazibeba katika kichwa chake. Kama alishindwa kufungia mbuzi zake ndani zikatoka katika banda, nakwambia labda mimi sio mwanamke hapa mtaani. Hebu mwangalie huyu jamani, na kichwa chake kama nanasi, yaani kichwa kina mapembe kila kona. Kwanza hizo nywele nywele gani? Mbona kama unanuka ubongo hivyo unanuka kichwa? We mama, mimi hutoniweza, mimi nishachanganyikiwa na maisha. Kwa taarifa yako, mimi naweza nikakukandika na nikakana kwamba nimekukandika. Wewe si una jicho moja sasa unaona? Kajicho. Yaani ndugu yangu mie nilikuwa namdharau, lakini sasa nampa heshima. Alitakiwa pasue na hiyo pua.
Usinizoe takataka wewe.
Tutatoboa hicho kichwa safari ijayo. Nimekuletea hii redio mama, uweze kukaa nayo. Hiyo namdai babangu, lakini kwa sasa hana pesa, ndio maana nimekupatia hiyo redio. Tafadhali utakaa na hiyo redio mpaka pale tutakapopata pesa zako, tutakuja kukulipa. Maanake babangu naona anapata kifaduro sasa, anaanguka anguka kwa sababu ya madeni yako. Mama, usifikiri kwamba alikuwa hataki kukulipa, lakini mzee wangu kweli pesa hana. Ni msumbufu kama nini. Alikuwa hana pesa. Na kuomba hata ukipata mteja ambaye anataka hiyo redio, kama utapata chochote na cha zaidi ya juu yake, basi utachukua zilizo zako na hizo nyingine basi utaweza kutupatia. Sasa maadamu umenipatia hii redio, tunaweza kuongea maneno. Baba yako kesho na kesho kutwa asije akasema kwamba mimi nimemuibia redio. Hii redio umeileta kwangu peke peke yako. Nataka mimi na wewe tutoke hapa tuende kwa mjumbe, mimi na wewe tufanye makabidhiano kwa mjumbe, kwa sababu kesho na kesho kutwa baba yako atakuja hapa. Namjua baba yako na kichwa chake kibaya kinatoka vumbi, namjua vizuri. Atakuja hapa na kunipigia kelele kuniambia kwamba mimi nilivunja nyumba yake, nikaiba redio, mara nikaenda. Sitaki kutembezwa mtaani. Hakuna shida mama yangu, mimi na wewe tunaweza kutoka, na hata akikuuliza mwambie mtoto wako ndio kanipa. Na hapa hata nikitoka kwako naenda kumwambia kwamba baba, nimempatia mama Julia redio ili asiweze kukudai tena, kwa sababu mamangu namuona babangu kama anapata uwezeko, namuona babangu kama yani halali usingizi mzuri, yani kisa tu madeni ambayo anadaiwa. Mama, nimeamua tu kumuokoa, najua hata upenda mimi aka karedio ni karedio ambako anakapenda, lakini mama wewe kaa nako. Hayo ndo maneno mwanangu. Bora umeona vile ambavyo ninavyoteseka na kazi yangu. Si unaniona jinsi ambavyo moto unanichoma, unanichoma na kohoa, lakini nasimama kidedea, naendelea na biashara. Tunaweza kuongezana na kwenda kwa mwenyekiti, japo najua huyo mwenyekiti tumbo zake ziko mbele, utasema anakulaga mbuzi kila siku, lakini naweza kuongea naye, tukaweza kufanya makabidhiano, akawa mtu wa tatu pale.
Ili kesho na kesho kutwa lisije likanikuta balaa. Ila ubarikiwe sana mama. Mwanangu, yule mwanamke anaonekana ana roho ngumu. Nimefika kwa yule mwanamke nikazungumza naye nikamwambia mwanangu hawezi kuiba. Lakini yule mwanamke anasema tuweze kumlipa vitu ambavyo vimepotea. Mwanangu, tutatoa wapi pesa? Tutatoa wapi pesa sisi ya kuweza kumlipa? Hapa ni kumwomba tu Mungu aweze kuweka mkono wake uweze kutoka hapa mwanangu. Sisi ambao hatuna pesa huwa tunanyanyasika, tunatupiwa lawama na takataka zote. Mwanangu. Mama, mimi naamini kabisa nitatoka, kwa sababu iwapo polisi wakifanya uchunguzi kutokana na maelezo niliyotoa, mimi sina hatia na wala sijawahi kuiba mama. Kosa langu lilikuwa ni moja tu, na hilo nakubaliana nalo, kuweza kuto kurudisha funguo kwa bosi. Lakini sasa bosi mwenyewe wakati mwingine hata ukimrudishia funguo na hata asichukui. Angalia sasa zimekuja kuniletea matatizo. Sijui ni nani huyu atakuwa amekuja kuvunja. Kidawa mama, kidawa mama. Mimi nakuombea mwanangu, ninaamini mwenye haki, haki yake haizulumiwi. Inaweza ikachelewa mwanangu, lakini haki haizuiliwi. Mwanangu, unaweza ukapitia changamoto na mapambano mwanangu, usikate tamaa. Hizi zinaitwa ajali kazini. Najua ulikuwa unapambana ili tuweze kupata kitu nyumbani, tusiweze kudharaulika. Lakini mama, katika mapambano ndio unakutana na shida kama hizi. Usikate tamaa, mimi naamini utatoka. Mimi nimekuelewa mama, lakini wewe nenda nyumbani kapumzike. Mimi najua nitatoka na nina imani ya kutoka. Lakini mama, nikitoka hapa, yaani siwezi kurudi katika lile duka la huyo mwanamke. Huyu mwanamke amekuwa hana roho nzuri hata kidogo. Yaani mwanamke ana roho mbaya. Baada ya siri zake mimi nimemfichia mama. Hivyo unajua mimi ningeweza kufungua mdomo wangu, ningeweza kuvunja ndoa yake na mume wake, lakini niliamua kuficha hiyo siri yake. Mwanangu, usilipe ubaya kwa ubaya, usilipe ubaya kwa ubaya. Kana hiyo siri katika kifua chako, usiharibu ndoa za watu. Ficha. Umesikia mama? Mungu ndiye atakayetutetea, atasimama kama mjeledi na kuweza kupigana vita vyako.
Jamani, nitalipa haya madeni yataniua.
Ala, huyo ndo kibaka mwenyewe. Mvute mvute karibu. Afande, nadhani umeiona vizuri picha ya mtu ambaye alivamia na kuvunja lile duka. Huyu anaonekana kabisa kwamba analijua lile duka vizuri, ndiyo maana alijua ni wapi pa kuweza kubomoa, kwa sababu ni parahisi kuweza kuingia ndani. Huwezi kuniambia kwamba huyu ni mwizi ambaye ametokea eti siku moja kuingia katika lile duka. Hapana, huyu analijua lile duka vizuri. Kwa hiyo afande, nipe maelekezo, unataka nifanye nini na hii video? Ni kutumie katika simu yako ama?
Ikiwa mna hiyo teknolojia kijana wangu, hilo litakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu yuko mtu ambaye anateseka kule magereza, wakati kumbe kweli kesi siyo ya kwake. Ameshtakiwa kwa kesi ambayo siyo ya kwake. Huyu kijana inabidi atafutwe na inabidi tujue tunaweza kumpata vipi, kwa sababu yule msichana ambaye yuko kule magereza inabidi aweze kutoka, sio yeye ambaye ni muhusika wa mtu ambaye aliiba ama alivunja duka. Labda kama ameshirikiana na mhalifu.
Lakini bwana afande, kwa uelewa wangu mdogo, kama angekuwa ameshirikiana na mhalifu na unasema kwamba alikuwa na funguo, kwa nini asingempa kifunguo huyu mwizi akaenda akafungua? Kwa nini mwizi aende akavunje? Maana yake hapa mimi nadhani, sidhani kama kuna ushirikiano, lakini nadhani huyu aliyevunja hili duka analijua hili duka vizuri. Kwa nini asipite katika mlango au akate zile kufuli katika mlango? Kwa nini apite huku pembeni palipo na ukuta wa box?
Unayoyasema yanaweza kuwa na uhalisia ndani yake kijana, lakini kwa sasa hebu nitumie hiyo video tuweze kuisambaza, tuweze kumpata kwanza huyu mhalifu, kwa sababu hatuwezi kumweka mtu mwingine ndani tukamshtaki mtu wakati mtu ambaye ni mhalifu anatembea tu. Na sasa hivi unaweza kukuta hata ametanua mbawa huko, amekaa mahali anakunywa bia, wakati Mtu mwingine anateseka magereza. Na kama walishirikiana, tujue wote wachweke ndani, watumikie kifungo kwa pamoja.
Ni kweli nimeomba kuweza kukaa na rafiki yangu, lakini kweli nitaweza kujisimamia maisha hapa mjini? Kwa nini nateseka na kunyanyasika namna hii? Kwa nini maisha kwangu yamekuwa magumu kiasi hiki? Ina maana wote wanapitiaga changamoto kama hizi ninazopitia mimi? Au niondoke na kurudi nyumbani alafu nirejee tena nikapata kupumzisha hata akili? Naweza kuziepuka kelele za mama yangu. Nitaweza kweli hapa mjini? Nitawezaje kukaa kwa mtu nikiwa sizalishi kitu chochote? Nitanyanyasika. Lazizi, kutokana na ule uharibifu ambao umetokea katika biashara yangu ambao nilikuwa na malengo ya kuweza kuisimamisha na kuweza kukusaidia chochote kitu mume wangu, sitoweza tena. Kwa hiyo nilikuwa na kuomba baba uweze kuwekeza japo hata kidogo katika duka langu, niweze kulianzisha tena upya na kulisimamisha na kuweza kuendelea na biashara yangu kama kawaida. Mimi sio mwanamke ambaye nimekuja kukaa katika nyumba yako nikanyosha miguu. Mpenzi, unajua mimi ni mwanamke mchakarikaji.
Kwa hiyo Meda, unataka mimi nianze tena kupoteza pesa yangu? Hicho ndicho kitu ambacho unachokitaka. Ile pesa ambayo tumewekeza pale haijarudi hata senti 5. Kesi iko mahakamani. Sasa hivi unataka tena mimi nitoe mfukoni kwangu nikatupe pesa zangu, kwa sababu huo ni utupaji wa pesa. Kwa nini usikae ukatulia kwanza? Chakula upate, mtoto asome shule nzuri, mafuta yako ya kujipaka upate, tupafyumu twa kujinyunyiza nyunyiza upate, mama.
Napata mpenzi, lakini mimi siwezi tu kukaa sehemu moja hivi nikatulia eti niko nyumbani, ni mama wa nyumbani. Kisasa mume wangu, mimi nimezoea kuhangaika, nimezoea kwenda kutafuta. Utakavyonizoesha kila kitu cha kunipa, maana yake nitalemaa. Kuna leo na kesho Kisesa. Unaweza leo ukawepo, kesho usiwepo. Nitawezaje kujisimamia na kujipambania mwenyewe? Kisesa, tafadhali. Hiyo kesi itaenda, lakini sioni kama wanaweza kunilipa kitu chochote.
Sasa kwa hilo itabidi uwe mvumilivu. Kila kitu kinapangwa katika bajeti ambayo inatakiwa kupangika. Hatuwezi kuamka tu asubuhi ukasema kwamba eti nataka niwekeze katika duka, kama vile kuna pesa mahali ama kuna fundo la pesa limejificha chini ya uvungu. Sasa natakiwa niweze kuchukua hizo pesa niweze kukukabidhi duka ukawape tena majambazi. Inabidi ukae utulie, wacha tuone kwamba swala hili litafika wapi, alafu baadaye tutaweza kuamua ni biashara gani nyingine unataka kufanya.
Hivi unajua wewe mchechemeko utakuja kuniua? Kwa nini unanifanyia hivyo? Eti Kasheshe, unajua mimi ni baba yako, nina pressure mimi. Unakuja kama mtu ambaye anakuja kuiba, unakuja yani unatembea kwa vishindo, ni unamtishia nani? Ndio mimi nadaiwa na huyo mwanamke sitaki kukutana naye. Sasa lakini kwa matishio unaonitishia mimi, sinaweza nikaanguka hata nikaangusha kidevu. Kwa jinsi ambavyo unavyonitishia. Yaani kidogo niweze kupiga hata kichwa chini.
Kwa kweli babangu, wewe utakuwa umetaka mwenyewe. Umetaka mwenyewe kupiga hicho kichwa chini babangu. Sasa unachokimbia kitu gani? Baba, kama madeni, kila mtu anadaiwa madeni. Baba, unatakiwa uende umwambie kwamba huyo mama mimi nitalipa pesa yako. Sio kukimbia na kujificha babangu. Ha? Nimekuona baba ulivyokuwa unatambaa na tumbo, mtu mzima unataka kuzalilika baba. Kisa tu umesikia kishindo. Baba, miguu yangu ndio inapiga kishindo, sasa mimi nifanyeje? Kwa nini lakini?
Mjua yule mama vizuri. Unataka kanipiga Tanganyika jeke anikate mitama. Mimi baba yako unajua sina nguvu. Nikakatwe mitama sasa hivi. Eh? Yaani na umri niliokuwa nao nikakatwe mitama sasa hivi kiuno chini mtwe. Natembeaje mimi? Eh? Natembeaje mimi kama Golgota? Kasheshe. Tafadhali mwanangu, hiyo pesa nitapata, nitalipa. Huo ubobo mwenyewe ulikuwa ni mbichi. Mbobo mbichi, lakini unanitoa roho sasa hivi.
Una haja hata ya kuweza kuogopa babangu. Ubwabwa mbichi lakini ulikula babangu, tena ukajilamba. Tena ukasema bwana nyama wakakuongezea na marage na mboga za majani. Japo ulikuwa mchicha lakini ulikula babangu. Sasa huna haja hata ya kuogopa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nimeweza kukusaidia. Japo sijui kama utapenda hichi nilichokifanya, lakini mimi ndio nishakifanya baba. Yule mwanamke nimeenda kwake, nimeenda kuzungumza naye.
Ukaenda kuzungumza na ule mwanamke. Yaani umeenda kumwambia mimi niko nyumbani wakati nilikwambia kwamba nimesafiri. Amekwambiaje?
Nimempa kale karedio kako baba.
Ona,
Unataka laana wewe, rudisha redio yangu.
Watu wengine wanasaidiwa hawasaidiki. Baba, tafuta pesa kakomboe redio yako.
Unamfahamu huyu?
Ndiyo afande, namfahamu huyo mwanaume. Huyo mwanaume ni mwanaume wa siri wa yule bosi wangu ambaye alikuwa anakujaga dukani kuja kuchukua vitu na alikuwa alipi hata senti 5. Na siku moja waliwahi kuja dukani wakawa wamesahau kwamba mimi niko pale dukani, wakaanza kukumbatiana na kubusiana. Nilimdanganya bosi wangu kwamba nimechukua video na nilimdanganya hivyo ili aweze kunilipa pesa. Bosi wangu alipata weweseko sana na alinilipa pesa zangu. Huyo mwanaume ni mwanaume wake, anaitwa Walter.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba yule mwanadada atakuwa anamfahamu huyu Walter vizuri. Na je, unajua mahali ambapo anapoishi?
Hapana afande, yeye alikuwa anakujaga tu dukani na kuchukua vitu na kuondoka, lakini yule bosi wangu anajua anapoishi, kwa sababu nilisikia siku moja wakiwa wanaongea kwamba aende huko anapoishi, ni kama ule mtaa ule wa Magengeni ndiko ambapo atakuwa anakaa, kwa sababu hata bosi wangu niliwahi kusikia akiwa anasema anaelekea Magengeni. Kwa hiyo unaweza kumfuata bosi wangu na kumuuliza kuhusiana na huyu mbaba, yeye anamjua vizuri.
Sasa kutokana na uchunguzi kuendelea na kwamba wewe tumekukuta hatuna hatia, kwa sasa tutakuachia, utaenda pale reception na kuweza kusaini form, na baada ya hapo utatuachia nambari ya simu ambayo kama kuna chochote ambacho tunataka kukuuliza tutakuuliza, kwa sababu ni kitu cha muhimu sana. Kesi bado inaendelea. Alafu nitaenda kwa huyo bosi wako kwenda kuzungumza naye ili niweze kuona jambo hili tunalifikisha wapi.
Hakuna shida afande. Yaani ningejua ni huyu ameiba, ningemtetemesha bosi wangu mpaka akome. Afande, mimi unaweza kunipata wakati wowote. Yaani anakuja kunisweka ndani, mimi nimelala kwenye mbu, alafu yeye amelala vizuri, wakati mwizi kumbe ni kibahasha wake. Unakaa kwa uchungu na gamaiti ama kitu gani? Manake mimi sikuelewi. Mbona umekaa hivyo? Unatakiwa umfurahishe yule kaka. Si unataka pesa mjini? Mjini pesa haziji hivi hivi. Lazima uweze kuzishughulikia rafiki yangu. Watu wa kuja na kuweza kupanga katika mijengo kama hii kwa kukaa kwa unyonge. Eh? Yaani unalala na mtu mmoja tu usiku mmoja na umechoka namna hii. Watu tunapiga kazi. Watu 10, wewe mmoja tu. Lakini ulipokutana na mimi ukuniambia kwamba ni kazi hii ambayo unakuja kufanya, mimi sikuja kujiuza jamani. Nilikuwa natafuta kazi ambazo unaweza kufanya kwa mikono, lakini sio kazi hizo za kuweza kutumia kiungo cha mwili kilichojificha, kiungo cha sirini. Mimi ninachokitaka tu ni kuondoka na kwenda nyumbani. Hii kazi mimi itanishinda hata kama ni mali, hapana. Unaondoka unaenda wapi? Uondoke unaenda wapi? Mji huu unaujua wewe? Eh? Mji huu unaujua? Ulipokuja hapa kuna mtu yoyote ambaye alijua kwamba uko hapa? Sasa kwa taarifa yako lazima uweze kumhudumia huyo baba. Nishachukua pesa yake, nadhani ameshakwambia. 20,000 yako utaipata. Lakini pesa nyingine huwezi kupata. Unakaa kwangu, unakula kwangu, umelala katika kitanda changu. Yaani unakaa tu kama kibwagizo hapa. Unaniambia unataka kuondoka? Mpaka uhudumie baba. Mpaka uhudumie. Una kichaa nini wewe? Unaleta mapepe mjini. Kiukweli sio ridhaa yangu mimi kuweza kufanya hii biashara. Ndoto zangu sio kufanya biashara namna hii. Ndoto zangu ni kuweza kupata biashara ambayo ina uhalisia na kuweza kufanya biashara inayoeleweka. Sasa hii ni biashara gani? Kwa kweli hapana. Mimi sijaja kuwa mdangaji na muuzaji mjini. Hebu funga mdomo wako wewe. Unanuka jasho kama ng'ombe bwana. Hebu nenda kaoge huko. Utasema beberu au kondoo ambalo halijasafishwa miaka mingi. Nenda kaoge. Baba anahitaji kuhudumiwa. Achana na kuuza kuuziwa. Umesikia we? Unachotakiwa ni kutoa huduma. Sasa nisikie umemnyima huduma. Tena umpe afurahi. Ng'ombe we, nitakukuta kesho asubuhi.